Aya ifuatayo Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Dhara'na maana yake khalaqna, kwa hakika tumeandaa. Walaqad dhara'na, kwa hakika tumeandaa, tumeumba. Li jahannam, kwa ajili ya jahannam. Kathiran, kundi kubwa, walio wengi. Minal jinni wal insi, katika majini na wanadamu. Yani kuna majini wengi wameandaliwa kwa ajili ya jahannam, na kuna wanadamu wengi wameandaliwa kwa ajili ya jahannam. Hawa ni chakula cha jahannam. Na hivi vitu vimeumbwa kabla sisi hatujaumbwa. Kabla binadamu kuwepo, Allah alishaumba ulimwengu, mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na moto na pepo vilishaumbwa tayari. Mwenyewe ana malengo yake ya muda mrefu. Sisi watahiniwa tumekuja kuumbwa mwisho, tumekuta maandalizi ya kila kitu yameshafanyika, tukaletwa hapa. Sasa hapa Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, ai maana yake khalaqna li jahannama, tumeiumbia jahannam, tumeumba kwa ajili ya jahannam. Liyakunu hataban laha, ili iwe ndo support ya jahannam, kuni ya jahannam, chakula cha jahannam. Khalqan kathira, tumeumba wengi, tumewaandaa wengi. Kainan min aljinni wal insi, katika hawa viumbe mukallafina, watahiniwa katika majini na watu. Hakuna mtu kaandaliwa kwamba Allah kataka tangu mwanzo huyu nataka awe wa motoni. Hapana. Binadamu huyu nataka awe wa motoni, hata akijitahidi kuja kwangu namkataa. Allah angekuwa dhalimu. Matayarisho katuwekea sawasawa, tumepewa akili, hawas na kila kitu, tukaletewa hiyo miongozo, amri na makatazo, tukaambiwa hapa ni mahala pa mtihani wetu. Ili ufaulu, maana yake upite njia gani? Usipopita njia hiyo, we utakuwa ni miongoni mwa waliofeli. Kwa hiyo matokeo mtu huwa anayaandaa mwenyewe, ni sehemu ya mtihani. Unajua we mtahiniwa, halafu unaandaa matokeo ya kufeli mwenyewe. Kwa hiyo kaumba Allah wanadamu na majini, kama wote wangekuwa watiifu, wallahi wasingekosa nafasi peponi, wote wangeenda peponi, majini na wanadamu. Na kama wote wangeasi, wanatosha kuingia motoni na nafasi itabaki. Lakini kaweka kipindi hiki cha dunia hii kwa ajili ya kupima, kutoa mtihani. Kwa hiyo khalaqna, usije ukatafsiri Allah kuna wengine kawaumba toka hapo kesha waandaa haswa huyu awe wa motoni, na wengine kawapendelea huyu awe wa peponi. Hakuna. Kaumba na akasema viumbe wake atawafanyia mtihani. Matokeo ya mtihani ndiyo yatakayoamua mtu aende wapi kwa mujibu wa matokeo yake. Walmuradu bihim, makusudio yao hao waliotahiniwa hapa, alladhina haqqat alaihimul kalimata, wale ambao tamko limewathibitikia, huyu kafeli, huyu katukufuru, huyu kadhulumu sana. Na mtu hupewa matokeo yake siku anapomaliza muda. Siku roho ikichukuliwa, wewe ndo unaandikwa wa wapi, wewe ni nani. Lakini hata pengine siku tatu kabla hujafa ukakumbuka makosa yako na ukatubu, inawezekana ukaondoka vizuri, yote uliofanya ukawa umesamehewa. Lakini mwingine hufanya yake mpaka muda ukesha, hatumii hiyo fursa, hatubu wala haombi msamaha. Kwa hiyo Allah kaweka matokeo kwa sababu anajua kitakachojiri kwa viumbe wake hawatahiniwa. Alladhina haqqat alaihimul kalimata, Al-azaliyata bishaqawa, wale ambao tamko la azali aliloliweka Allah litawathibitikia. Alijua Allah kuna wengine watapinda, watakuwa wakorofi, ndo akawaandalia mahala pa kufikia. Na alijua wengine watakuwa wamenyooka, watu wema wa kheri, watajitahidi, akawaandalia mahala pao pa kufikia. Sasa hao walioandaliwa jahannam, sababu za kupelekwa kwenye jahannam, mwenyewe muandaji anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, nimewapa nyoyo, na moyo ndiyo chombo kinachomfanya mwanadamu awe mwanadamu. Kwenye moyo kuna kitu kinaitwa subbrain, hicho ndo kinatoa maamuzi, kinapanga, kinafikiri kwenye moyo. Na Allah akasema kwenye sura 22, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Anaposema yule ambaye duniani atakuwa kipofu na akhera pia nitamfufua kipofu na awe kapotea njia, anasema sio upofu wa macho, innaha la ta'mal absaru, sio upofu wa macho, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kinachopofuka ni nyoyo za watu zilizowekwa vifuani mwao. Kwenye kifua kuna kitu kinaitwa moyo, hicho ndo kinachomponza mtu. Akikitumia vibaya kinampeleka pabaya, akikitumia vizuri kitamvusha salama, kitampeleka pazuri. Mtume kasema, ala inna fil jasadi mudgha, eleweni kwenye mwili wa mtu kuna kijipande kidogo cha nyama. Idha salahat, kikitengenea kipande hicho, salaha aljasadu kullu, mwili mzima wenye kipande hicho utakuwa ni mzuri, umetengenea. Wa idha fasadat, kipande hicho kikiharibika kikawa kibovu, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wenye moyo mbovu nao mwili unakuwa mbovu vile vile. Anakuwa mtu binadamu figa tu, lakini yeye kuliko mnyama kwenye vitendo vyake. Kwa hiyo sababu ya kuandaliwa hawa kuwa ni watu wa motoni, Allah anasema sio kuwa kawaonea, kawaandaa sawa sawa na alivyowaandaa wote. Lahum qulubun, wamepewa nyoyo, wanao uwezo wa kufikiri, lakini hawakuzitumia. La yafqahuna biha, hawazitumii nyoyo zao kufahamu chochote kilichotakiwa wao wakifahamu. Kwa hiyo hawana mazingatio na chochote wanachoambiwa. Wanaambiwa mengi, lakini wanaya disregard, hawazingatii. Kosa ndo linakuja hapo. Yani lahum qulubun, wanazo nyoyo, lakini la yafahamuna biha alhaqa, kwa nyoyo zao wamewekewa mbele yao haki na batil, lakini haki hawaielewi, hawaitambui, wamechagua batil. Nyoyo zao hazisomi sawasawa. Walahum ayunun, alafu wamepewa macho wanaona, lakini la yubsiruna biha, kwa macho yao hawakuiona haki, hawakuyatumia macho yao vizuri. La yubsiruna biha dalaila qudratillahi, kwa macho yao hata muda wote walioishi duniani hawakuziona dalili za uwezo wa Allah, bado wamedharau tu. La yubsiruna biha, hawaoni kwa hayo macho yao dalaila qudratillahi basarati bari, hawakuona dalili za uwezo wa Allah, uonaji wa mazingatio. Kuona tunaona sote, lakini nini kinachofuata baada ya kuona? Baada ya kuona macho, taarifa zinatembea mwingi kwenye mfumo wa fahamu mpaka huko kwenye moyo, kilichoonekanwa na macho pia inakwenda taarifa. Ubongo ni kama switch exchange tu hapa, lakini kuna vitu vingine vyenye pawa kuliko ubongo vinavyomfanya binadamu awe binadamu, lakini macho nayo kapewa hayakumsaidia kuona chochote katika dalili za uwezo wa Allah, kaharibu. Walahum adhanun, halafu wamepewa na masikio, wameambiwa mengi, la yasmauna biha, Kwa masikio yao hawasikii chochote katika haki. La yasmauna biha alayati, kwa masikio yao waliopewa hawazisikii zile aya zikisomwa. Na Mtume katumwa aje awasomee aya, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kafanya hiyo kazi Mtume, lakini kuna watu hawakunufaika na hiyo kazi aliyofanya Mtume. Kwa hiyo masikio wanayo, la yasmauna biha alayati wal mawaidh, kwa masikio yao hawakuzisikia aya za Allah hata moja. Mawaidha yote yaliyotolewa hawakufahamu kitu. Sasa watatengenea vipi watu hao? Wataijuaje njia ya sawa sawa? La yasmauna biha alayati wal mawaidha, hawakusikia hapa duniani kwa masikio yao aya za Allah ziliposomwa na mawaidha yaliyotolewa, simaa tadabburin watiadh, hawakusikia usikivu wa mazingatio na kuwaidhika. Hii bora umpigie tu nyimbo za kizazi kipya, moyo wake unasoma vizuri, lakini ukimtilia mawaidha, habari za akhera, mambo yajayo, moyo wake umekufa, hausikii kitu, hauzingatii kitu. Macho hayaoni dalili za kimaumbile, masikio pia hayasikii. Kaumbwa sawa sawa na watu wengine, lakini wengine hivi vitu vyao component zao ziko active, zinafanya kazi. Huyu mwingine yeye kapewa, lakini hazifanyi kazi. Walaisa almuradu nafyi sam'i walbasari bilkulliya, makusudio ya hii aya haimaanishi wale waliokuwa hawaoni, vipofu au viziwi hawasikii, sio maana yake hiyo. Ukasema kumbe ukiwa huna masikio unaenda motoni. Hapana. Usije ukasema asiyesikia ndo ana makosa, asiyeona ana makosa. Hapana. Huyo ana masikio yake, anayotaka kusikiliza anasikiliza anayoyataka, lakini hasikilizi chenye faida, kile ambacho alitakiwa akifanye ndo kipaumbele chake.